Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo bwana ni kuhusiana na issue ambayo imehappen. Tunafahamu kabisa kwamba bwana, tamasha la Wasafi Festival siku ya kesho lilitakiwa li happen kule pande za Mtwara na Ngwanda sijaona, na jambo ambalo linaeleweka kabisa ni kwamba Mtwara bwana ni sehemu ambayo HARMONIZE ametokea na ni fan base kubwa sana ambayo ipo kule bwana, ni ya mtu mzima HARMONIZE Konde Boy. Sasa kukwama kwa tamasha hili la Wasafi Festival kufanyika mkoani humo, wadau wameanza kuhisi kwamba huenda ni kwamba mambo hayajawa mazuri kwenda kule kufanya show hiyo Mtwara, labda mwamko umekuwa ni mdogo, kwamba watu hawana habari na tamasha hilo, kwa hiyo wakaona kwamba basi hamna haja ya kwenda, tutafute mkoa mwingine. Yani kwa kifupi ni kwamba ile ni ngome ya Konde Gang, na in short ni kwamba Wasafi kwenda kule kufanya show kidogo sio jambo jepesi, aidha labda wangemchukua hata Ibra waende naye. Hivyo ndo vitu ambavyo mitaa huku inazungumza kuhusiana na kukwama kwa tamasha la Wasafi Festival kufanyika mkoani Mtwara kule katika uwanja wa Nangwanda sijaona, kama wenyewe walivyokuwa wameahidi kwamba mnamo tarehe 21, yani siku ya kesho Jumamosi, tamasha hilo linge happen pande hizo za Mtwara. Na tumekuletea update kuhusiana na issue ambayo imetokea ni kwamba tayari Wasafi wenyewe wameshatoa taarifa kwamba tamasha hilo la Wasafi Festival huko Mtwara siku ya tarehe 21 Jumamosi, yani kesho, limekuwa postponed, yani limegairishwa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Hazijawekwa wazi kwamba ni sababu gani, na ndio maana watu wameanza kuspeculate kwamba inasemekana kwamba ni kwamba kule bwana imeshindikanika kutokana na kwamba mwamko ni mdogo, kwa sababu kule mashabiki wengi wa Mtwara, watu wengi wa Mtwara ni mashabiki wa HARMONIZE. Kwa hiyo they are not fans of WCB kwa ujumla. Wenyewe Wasafi waliandika kwamba kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tamasha la Wasafi Festival lililopangwa kufanyika Mtwara Septemba 21 na Ngwanda sijaona halitoweza kufanyika tena tarehe hiyo husika. Umeona bwana, wenyewe wameandika hivyo WCB. Ukipita katika page ya Wasafi Festival, page mahususi kabisa ya inayohusiana na tamasha hilo, wameandika hivyo, afu akasema kwamba na kwa sababu ya upendo mkubwa na mapokezi makubwa ambayo wanamtwara wamekuwa nayo, wamekuwa wakionyesha siku zote, tunaahidi tutarejea kuwaletea msimu huu mkubwa wa burudani wa taifa. Kwa hiyo wamewapromise Mtwara kwamba wataenda tena siku nyingine, tarehe nyingine itapangwa, lakini this time around imeshindikana kufanyika kwa tamasha hilo kule Mtwara, ambapo bwana wadau mbalimbali wameshaanza kuibuka na kuzungumzia swala hilo na kuanza kuweka wazi kwamba sababu ambayo imepelekea hawa jamaa kufeli kwenda kufanya show huko Mtwara ni nini. Mmoja kati ya watu hao bwana ni Mr Pimbi, ameruka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuelezea kuhusiana na hiyo issue, akiwa anaeleza kwamba sababu ambayo imepelekea tamasha la Wasafi Festival kugailishwa Mtwara siku ya kesho ni nini. Msikilize hapa kwanza Mr Pimbi mwenyewe, alafu tuangalie pia maoni ya wadau mbalimbali walichokizungumza kuhusiana na jambo hilo la show ya Wasafi Festival kugailishwa huko Mtwara.
Haya, mtuambie mmekutana na kitu gani? Maana nasikia huko Mtwara mmekutana na albadi kali na dua kali inaitwa ayati msukosuko surati balaa. Mmekutana nazo huko, mtuambie mlichokutana nacho huko ni kitu gani? Unajua nyinyi mnadharau sana. Mwaka jana mmezindua festival yenu pale Intelligence, mmeanza oh, tunaenda kutengeneza HARMONIZE mpya, Konde Boy mpya, mkaenda kuzindua nyumbani kwao. Kijana mkamwona fala, mkafanya mazoea, akainama chini akawaacheni. Kumbe alikuwa anachemsha dawa yenu huko jikoni inaiva. Mwaka huu tena nyinyi mnakimbilia kuzindua tena tena nyumbani kwake. Yaani nyinyi mnataka mumtokoze mtu, mumpige ugenini, mumpige mpaka nyumbani kwao. Haiwezekani. Sasa kijana watu machachamaa, maskini ya Mungu. Haya, wazee huko nasikia na wenyewe wamechachamaa. Wamepiga sura ya balaa, haya msukosuko. Usikutane na hiyo albadi hiyo. Ni hatari. Sasa nasikia mnailisha festival, mnapeleka wapi? Nasikia mnailisha. Mwache dharau. Kiko wapi sasa kimewakuta? Kiko wapi? Mtu ambie kiko wapi? Haya, mtu
Yeah.
tuambie sababu za ajabu ajabu hapo, hizi ni sababu zilizoko nje ya uwezo wetu. Tuambieni kilichowakuta huko ni kitu gani? Tunasubiri majibu. Mseme ole wenu, mdanganye, mseme uongo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mr Pimbi anahoji kwamba anataka kujua sababu exactly ambayo imepelekea tamasha hili kugailishwa kule Mtwara, lakini kwa majibu yake ya haraka haraka, kwa tathmini ambazo amezipiga, anasema kwamba bwana, wamepigwa aya tilmasukosuko sula tilbaraa, kwa hiyo tamasha limefeli huko Mtwara. Umeona bwana, kwa sababu ni kwamba mwaka uliopita bwana walizungumza mambo mawili matatu kuhusiana na HARMONIZE kuonyesha kwamba wana nia njema waandaaji wa tamasha hilo, and then wakaenda kule wakapiga show, japokuwa ilikuwa na yenyewe pia haikuwa show nyepesi. Unajua bwana, mwaka jana katika show ambazo zilimgharimu sana HARMONIZE ilikuwa ni ile pale Baba Levo akasema kwamba imemgharimu karibuni milioni 15, issue tu ya yeye kupostpone ile show. Umeona bwana kwamba tunakumbuka kwamba siku ambayo HARMONIZE, siku ambayo Diamond alienda kuperform kule Mtwara, alifanya show siku ya kwanza, lakini baadaye ikashindikana kutokana na kwamba wakati Diamond amepanda jukwaani bwana, umeme ulikatika. Umeona? Kwa hiyo umeme ulivyokatika ikabidi Diamond ashindwe kuperform, tamasha likaishia pale siku ile, na watu wakazungumza sana mtaani, wakasema kwamba bwana, wazee wamechukia bwana, huko Mtwara bwana kuna masharti mmekosea, mmepigwa zongo na mambo mengine kibao. Lakini the next day ikabidi Diamond aende tena kuperform kwa sababu alikuwa na show nyingine Zanzibar, lakini alienda Zanzibar chapo akachukua tena ndege akaenda Mtwara akaperform usiku iliyofuata. Of course show ilienda poa, lakini ni kitu ambacho hakijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote. Yani hii WASAFI FESTIVAL haijawahi kukutana na misukosuko yoyote zaidi ya siku hiyo Mtwara pale. Ni kwamba umeme ulikatika mpaka tamasha likagairishwa siku hiyo likafanyika siku iliyofuata. Tofauti kabisa na mikoa mingine. Ilisha kutokeaga before Sumbawanga huko ambapo jukwaa tu lilibomoka wakatumbukia katikati pale wakina Diamond na Rayvanny. Lakini hii issue ya umeme kukatika ilikatika mwaka jana, ulikatika mwaka jana huko Mtwara na ilimkosti kidogo Diamond kwa namna moja au nyingine. Lakini alionyesha moyo akaperform tena siku iliyofuata na ilikuwa ni bure kwa kila mtu. Umeona? Sasa mwaka huu hatujajua nini kimetokea mpaka show hata kufanyika tu haikufanyika, imekuwa postponed mapema kabisa. Yani show imegairishwa leo, kesho ndio ilitakiwa show ifanyike. Na kuna watu wameshaanza kulalamika kwamba walikuwa wametoka maeneo ya pembezoni mwa Mtwara kusogea karibu pale Mtwara ili wasikose show hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi kuhusiana na show ya Mtwara kuwa postponed au kugairishwa kwa sababu ambazo wenyewe wamedai kwamba ziko nje ya uwezo wao. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba hizi sababu ambazo wanasema kwamba ziko nje ya uwezo wao ni sababu zipi? Hebu tuambie bwana, weka maoni yako na wewe katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile nakusihi tu, kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili usio unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.